Yetu, make sure una subscribe kwa kugusa button iliyoandikwa neno subscribe. Kama wewe tayari umeshafanya hivyo, nichukue nafasi hii kusema asante kwa support yako. E bana, unafahamu ya kwamba siku ya jana msanii Harmonize aka Konde Boy, namzungumzia bosi na mkurugenzi kutokea kwenye record label ya Konde Music Worldwide, alichafua kwa kinoma noma kupitia akaunti yake ya Instagram sehemu ya Insta Story. Harmonize kupitia Insta Story yake siku ya jana alitangaza official kwamba anatafuta wanasheria watano ambao watamsaidia katika kuhakikisha kwamba anaipambania haki yake ambayo amedhulumiwa kwenye kipindi cha miaka 3, ambapo Harmonize anazituhumu kampuni mbili ambazo zilikuwa zikisimamia muziki wake kwa miaka 3 iliyopita. Tunazungumzia record label ya Wasafi Classic Baby pamoja na kampuni ya Mziki Media. So Harmonize anazituhumu kwamba kampuni hizi kwenye kipindi cha miaka 3 zimekuwa zikichukua fedha yake bila yeye kupata chochote. So anatafuta wanasheria ambao watahakikisha kwamba wanamsaidia katika kupigania haki yake iliyopotea. Na baada ya Harmonize kuweka wazi ya kwamba anatafuta wanasheria watano ambao watamsaidia katika swala nzima la kuhakikisha kwamba anaipambania haki yake mahakamani na kuweza kushinda, basi Harmonize alishare pia meseji ambazo alikuwa kichati ama kimDM aliyekuwa meneja wa zamani wa msanii Alikiba, namzungumzia mwanadada Seven Mosha ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya masoko na kusimamia wasanii kwa upande wa Afrika Mashariki, ambaye anafanya kazi zake kwenye kampuni ya Rockstar Africa pamoja na Sony Entertainment. Mwanadada huyo bila shaka mnamfahamu ni Seven Mosha. So Harmonize akamDM Seven Mosha na kumwomba msaada wake ya kwamba amsaidie katika kipindi hichi kigumu ambacho binafsi anakipitia, kuhakikisha kwamba anamsaidia kupata kampuni kubwa ambayo itahakikisha kwamba inasimamia masuala ya kupublish pamoja na kudistribute kazi zake, na akamwomba kwamba anaamini kabisa atamsaidia hilo kabla Harmonize hajaidondosha project yake nyingine mpya ambayo very soon ataenda kuiachia. So kupitia akaunti yake ya Instagram alishare DM ambayo alichat na mwanadada Seven Mosha. Harmonize alimwandikia Seven Mosha kwamba Seven Mosha, Mungu amekupa uwezo utusaidie kwa sisi ambao hatujui lolote. Naamini katika kipindi hichi ambacho kigumu nachopitia, please nisaidie ku cross dairy kampuni ya kupublish na kudistribute ASAP. Akamwambia you can do this before my next drop. Mungu akutangulie katika hili, ninaamini kupitia hili litakuwa limeisha inshallah. Na Seven Mosha akamjibu ya kwamba okay, on it, akimaanisha kwamba fresh. So bila shaka Harmonize kwa this time anafanya mazungumzo na mwanadada Seven Mosha kuhakikisha kwamba anamsaidia ku cross deal na kampuni kubwa ambayo itahusika katika swala nzima la kupublish na kudistribute kazi zake kwa hivi sasa. So bila shaka anataka kuachana na kampuni ya mziki ambayo ameituhumia kwamba wamechukua fedha zake kwenye kipindi cha miaka 3 wakishirikiana na record label ya WCB Wasafi inayomilikiwa na star Diamond Platnumz, kwa sababu wamechukua pesa ambazo si haki yao, na ndio maana yeye anahitaji wanasheria watano ambao watamhakikisha kwamba wanamsaidia katika kuipambania haki yake. Hayo ni maneno ambayo Harmonize ameyaandika kupitia Insta story yake, lakini pia kwa wale ambao walitembelea Insta story ya mtu mzima Harmonize siku ya jana, utakutana na DM ambayo alikuwa akiwasiliana na mwanadada Seven Mosha na kumwomba Seven Mosha amsaidie kumpatia kampuni ambayo itahakikisha kwamba inamsaidia katika swala nzima la kupublish lakini pia kudistribute kazi zake kabla hajadondosha kazi nyingine mpya kwa mwaka huu wa 2023. Unafahamu ya kwamba for this time Harmonize Konde Boy ana make poa kinoma noma kupitia kazi yake mpya inayokwenda kwa jina la Single. Hii ni ngoma ambayo Harmonize of course ametargetia soko la kimataifa na inafanya vizuri kinoma noma kuanzia ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nimeona watu maarufu kutokea maeneo mbalimbali, especially nchini Nigeria, South Africa na nchi nyingine kutokea hapa barani Afrika wakijirekodi video clip wakisikiliza ngoma ya mtu mzima Harmonize. So Single ni miongoni mwa ngoma kali ambayo Harmonize ameidondosha kwa mwaka huu wa 2023 na target yake ni kuipeleka Bongo Flava kimataifa zaidi. Lakini pia katika swala nzima la kudistribute na kupublish kazi zake, basi amemwomba Seven Mosha hakikisha kwamba anamsaidia kupata kampuni ambayo itakuwa ikisimamia kazi zake. Bila shaka anaamini kwa uwezo wa Seven Mosha alionao, anaamini litakuwa limeisha, na Seven Mosha amehakikishia kwamba okay, on it basi watafanya. So let tukae to wait ni kitu gani ambacho kita happen kati ya Seven Mosha na mtu mzima Harmonize. Lakini pia kwa wale ambao hamfahamu ya kwamba Seven Mosha ni miongoni mwa managers wa kike ambao wamefanya makubwa sana kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava kwa hapa nchini Tanzania. Unafahamu ya kwamba Seven Mosha ni miongoni mwa manager ambaye alimpa mafanikio makubwa sana mtu mzima Harmonize, not Harmonize, mtu mzima Ali Kiba, namzungumzia mfalme wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania. Ni miongoni mwa manager ambaye alimpa mafanikio makubwa kipindi ambapo Ali alikuwa akishinda tuzo za kimataifa kama Sound City MVP, lakini pia tuzo kama Afrima, tuzo kama MTV Europe, alikuwa akisimamiwa na mwanadada Seven Mosha. Kipindi ambapo Ali alikuwa akisumbua kinoma noma, sio tu Afrika Mashariki bali barani Afrika, kwa sababu kuna kipindi ambapo Ali alishashinda tuzo ya msanii bora wa kiume barani Afrika, ilikuwa ni mwaka 2016, na tuzo hiyo alikuwa akishindana na msanii Wizkid aka Starboy kutoka Lagos nchini Nigeria, na kwa bahati nzuri tuzo ile ilikuja ardhi ya nyumbani, ikimaanisha nchini Tanzania, na alishinda mtu mzima Ali Kiba. So Seven ni miongoni mwa managers ambao wana historia kubwa kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, na managers wengi ambao wamekuwa wakisimamia wasanii wamepita kwenye mikono ya mwanadada Seven Mosha. Waja tusubirie what will be happen kati ya Seven Mosha na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Kama nilivyokuambia before, majina yangu naitwa PresenterDax. Hakikisha una subscribe, lakini pia usiache kutufollow kwenye kurasa zetu za social network. Tunatumia jina moja tu, yani PresenterDax. Bana, bye bye. Tukutane wakati mwingine tena hapa hapa kwenye YouTube channel yetu.